Ndani ya saa 24 kazi yetu ni kukupa habari ambazo zinajiri sehemu mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Wakati jitihada za kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa watoto zikiendelea, hali imekuwa tofauti mkoani Iringa baada ya mtoto wa mwaka mmoja mkazi wa eneo la Itunundu Pawaga wilayani Iringa kunusurika kifo kutokana na kupigwa na baba yake wa kambo. Baadhi ya wasamaria wema walijitokeza kuona mgonjwa katika hospitali ya wilaya ya Iringa. Imeelezwa kuwa mtoto huyu alipigwa na baba yake wa kambo pamoja na kunyimwa chakula, ambapo baadaye aliokolewa na wasamaria wema. Flora Kasuga, mama mzazi wa mtoto huyo, ameeleza kwamba baba wa kambo wa mtoto amekuwa akimfanyia visa ikiwemo kumfungia ndani ya nyumba huku akimnyima chakula, akidai kuwa ni sababu mtoto si wake. Baadhi ya wasamaria wema waliojitokeza katika hospitali teule ya Ipamba halmashauri ya wilaya ya Iringa wamelaani vitendo hivyo, ambapo pamoja na kutoa pole wametoa msaada wao kwa mama na mtoto huyo. Naye afisa ustawi wa jamii katika halmashauri ya wilaya ya Iringa Lea Mongwila amesema kuwa ukatili dhidi ya watoto ni suala lililokuwepo katika wilaya hiyo kwa muda mrefu, na katika kipindi cha wiki moja watoto takribani 4 wameripotiwa kwa kufanyiwa ukatili. Kufuatia tukio hilo, mtuhumiwa anashikiliwa na jeshi la polisi ambapo atafikishwa mahakamani kwa uchunguzi zaidi, huku wito ukitolewa kwa jamii kutoa taarifa za vitendo hivyo katika maeneo husika pindi zinapotokea. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba.